أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وما التوفيق واعتصامي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. الحمد لله رب الأرض والسماء، سميع الدعاء، يبدأ بالنعم والآلاء ويكشف السوء والبلاء. أحمد ربي وأشكره وأتوب إليه وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو العزة والكبرياء، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث بالشريعة الدالة، المبعوث بالشريعة التامة. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه السابقين إلى كل عمل مبرور وسعي مشكور. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فاتقوا الله حق تقواه، فمن تمسك بالتقوى جمع الله له الخير في الدنيا والآخرة، ومن جانب التقوى شقى في عواقب أموره وأقبلت عليه دنياه. أيها المسلمون الأعزاء، ndugu zangu Waislamu, hotuba yangu ya leo nitaielekeza katika mlango wa dua. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, na kuhusieni pamoja na nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu, kwani hapana anayefaulu katika ulimwengu huu wala katika akhera bila ya kuwa na uchamungu, na uchamungu ndio sababu ya kufanikiwa duniani na akhera. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, yule ambaye anamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu humjaalia mambo yake yakawa mapesi, akawa na matokeo katika matatizo yake. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu huwa anawaruzuku wenye kumcha Mwenyezi Mungu pasina kutegemea riziki hii inatoka wapi. Ndugu zangu Waislamu, katika jambo kubwa na jambo bora ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake kawajalia waja wake ni jambo la dua, jambo la kumuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu Bwana Mtume anatuambia ad-du'a huwa al-ibada, yani dua ni katika ibada au dua ni ibada. Na akatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Ghafir aya nambari 60 anasema, waqala rabbukum ad'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati ay du'ai. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waqala rabbukum, na amekwambieni Mola wenu, ud'uni astajib lakum, niombeni ili nami nikupeni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale ambao wanafanya kiburi, wanafanya jeuri katika kumuomba Mwenyezi Mungu au katika kuniomba mimi Mwenyezi Mungu, anasema sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia katika moto wa Jahannam hali ya kuwa wanadhalilika. Ndugu zangu Waislamu, dua ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu analihitaji sana kutoka kwetu, ni jambo ambalo sisi pia tunalihitaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Bwana Mtume anasema Katika hadithi ambayo imepokea Abu Huraira, Bwana Mtume anasema man lam yas'al llaha yaghdhabu alayhi, yule mtu ambaye hamuombi Mwenyezi Mungu, hamtaki msaada Mwenyezi Mungu, hamuombi dua Mwenyezi Mungu, basi mtu yule Mwenyezi Mungu huwa anamkasirikia, yani huwa anamchukia, kwa sababu dua ni katika ibada. Ndugu zangu Waislamu, yatupasa sisi Waislamu kumuomba Mwenyezi Mungu na kuelekeza haja zetu zote na matarajio yetu yote, yawe mazito yawe mepesi, yatupasa kuyaelekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye mmiliki wa kila kitu katika ulimwengu huu, na Mwenyezi Mungu anapoamua kukupa jambo hakuna wa kulizuia, na anapoamua kulizuia jambo hakuna mtu au kiumbe chochote cha kuweza kukupatia hilo jambo ambalo amelizuia Mwenyezi Mungu. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Yunus aya nambari 107, wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa huwa wa in yuridka bikhairin fala rada lifadlihi. Mwenyezi Mungu anasema hakika Mwenyezi Mungu anapokuzuilia kupata madhara wewe, au Mwenyezi Mungu anapotaka upate madhara, basi hakuna kukuondolea madhara hayo. Lakini Mwenyezi Mungu pindi anapokutakia kheri, hakuna kuzuia kheri ambayo Mwenyezi Mungu anakutakia. Na Bibi Aisha anasema katika hadithi ambayo imetoka kwa Bwana Mtume, sallallahu kulla shay'in hata sa'ya au hata sayra an-na'l fa inna Allaha law lam yuyassirhu lam yatayassar. Bibi Aisha anasema muombeni Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, hata jambo la kutembea kwa ndara zako, kwa viatu vyako, kupiga kwa hatua, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani kama Mwenyezi Mungu hajakufanyia wepesi katika hatua zako, basi hutasogea mahala popote. Ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume anatuambia katika hadithi ambayo amepokea Abu Huraira, man sarrahu an yastajiba Allahu lahu fi shadaid wal kurab falyukthir duaa fi raha, yule ambaye anataraji sana dua zake zijibiwe au matatizo yake yaondolewe, basi amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali ya upweke na hali ya unyenyekevu. Ndugu zangu Waislamu, kumuomba Mwenyezi Mungu ni jambo la wajibu kwetu sisi wanadamu, kwa sababu yeye ndio aliyotuumba na yeye ndio aliyetuweka katika ulimwengu huu. Kwa hiyo inabidi kujitahidi sana kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kadri unavyoweza, na wala usichoke Muislamu, na wala hutakosa kheri. Kama wewe utamuomba Mwenyezi Mungu sana, basi labda wewe utakosa kheri, au Mwenyezi Mungu ukimuomba sana basi Mwenyezi Mungu atachoka. Hapana. Mwenyezi Mungu anasema, Bwana Mtume anasema katika hadithi ambayo imepokea Abu Sa'id al-Khudri, anasema ma min muslimin yad'u laysa biithmin wala qati'ati rahmin illa a'tahu Allahu ihda thalath, imma an yu'ajjila lahu da'watuhu wa imma an yudakhiraha lahu fil akhirah wa imma an yadfa anhu min as-su'i mithluha. Faqala ahadu as-sahaba idhan nukthiru ya rasul Allah, faqala sallallahu alayhi wasallam wallahi akthiru. Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuna Muislamu yoyote ambaye atamuomba Mwenyezi Mungu dua yoyote, dua ambayo haina madhambi ndani yake wala haina kukata undugu. Yaani ukaomba dua wewe ya kufanya madhambi, hiyo dua Mwenyezi Mungu haipokei. Lakini ukaomba dua ya kukata undugu, kwamba wewe fulani, mimi kwako sitokuja, wewe hivi, wewe mjomba una shida, wewe una matatizo, dua za hivi Mwenyezi Mungu hazitaki. Sasa Bwana Mtume anasema hakuna Muislamu yote ambaye atamuomba Mwenyezi Mungu pasina kuomba madhambi na kukata undugu, illa atahu Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamjibu dua yake, na atamjibu kupitia mambo matatu. Anasema la kwanza, imma an yuajjila lahu da'watahu, ima Mwenyezi Mungu ataichelewesha dua yake, atachelewesha majibu yale maombi yake aliyoomba. Wa imma an yudakhiraha lahu fil akhirah, ima atamwekea jambo lake ili akampatia akhira. Wa imma an yadfa anhu wa imma an yadfa anhu min as-su'i mithli, au atamuondolea jambo baya lile ambalo amelitaka mfano wake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakujibu kwa namna anavyotaka yeye, ima atakujibu kwa haraka, ima atachelewesha, lakini anaangalia hili jambo lina kheri gani kwako, kwa sababu Muislamu Unaweza kuomba pengine dua nyingine ukatarajia kwamba wewe kwako unaona lile jambo ni zuri kwako, pengine lile jambo lina madhara kwako, basi Mwenyezi Mungu kwa rehema zake huwa anakuepushia lile jambo. Lakini anatuambia Ibn Umar radhiallahu anhu, anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man fataha lahu babu dua futihat lahu abwabu rahma wama sala Allahu ta'ala shay'an ahabba ilayhi min an yas'ala al-afia. Anasema Ibn Umar, mwenye kufungua mlango wa maombi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi anapenda sana mtu aliombe kuliko jambo la kuomba afya. Wa inna du'a yanfa'u mimma nazal wa mimma lam yanzil. Anasema na dua ina manufaa kwa jambo ambalo linateremka na jambo ambalo halijakushukia, jambo ambalo limekushukia au halijakushukia. Na anasema wala yaruddu alqadaa illa dua, na hakuna jambo ambalo linarudisha nyuma maamuzi ya Mwenyezi Mungu au qadhaa, ile kadari ambayo Mwenyezi Mungu amekadiria, isipokuwa dua. Hakuna njia nyingine yoyote ya kurudisha qadhaa ya Mwenyezi Mungu isipokuwa dua. Fa alaikum biduai, basi fanyeni sana kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, dua kwa Muislamu ni ibada, na ibada yoyote inatakiwa Muislamu asiingize shirki ndani yake, afanye dua khalis kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh anasema fa min adabi du'a alwajiba an yukhlisa al-abdu fi da'wati lillahi ta'ala. Yani Muislamu unapoomba dua yako yote ifanye ikhlas kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiombe kupitia makaburini, usiombe kupitia kwa fulani, usiombe dua yako kwa kuingiza shirki ndani yake. Baba nikipitia kwa fulani ndio Mwenyezi Mungu hana sekretari, Mwenyezi Mungu hana mtu wa katikati, Mwenyezi Mungu hana care of. Muislamu yoyote ukimwamini Mwenyezi Mungu ukamfuata Bwana Mtume, unaomba dua yako wakati wote na mahala popote, na Mwenyezi Mungu anaikubali dua yako. Kwa hiyo lakini cha muhimu, dua tuzifanye khalis kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusifanye dua kwa ajili ya matambiko. Kuna wengine wanakwenda kwenye maeneo ya matambiko, maeneo ya misitu. Mwenyezi Mungu muombe dua mahala popote, na dua yako ifanye khalis kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani Mwenyezi Mungu anasema katika sura Al-Jinn aya nambari 18, wa anna al-masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, hakika misikiti nyumba za Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi msimuombe Mwenyezi Mungu akumshirikisha na yeyote. Yaani usimshirikishe Mwenyezi Mungu katika maombi yako, muombe mwenyewe, jielekeze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wewe mwenyewe, mlilie shida yako, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hata kuacha, bali ataipokea dua yako na ataijibu dua yako, lakini ifanye ikhlas kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile ndugu zangu, katika jambo ambalo linapendeza katika dua zetu, tuombe kupitia majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha. Mwenyezi Mungu anasema, na hakika Mwenyezi Mungu ana majina yake mazuri, basi ombeni kupitia majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini usiombe kupitia jina la mtu, kupitia jina la sharifu, kupitia jina la kaburi, hapo unakuwa umemshirikisha Mwenyezi Mungu. Bali wewe omba kupitia majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani Mwenyezi Mungu anasema walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri sana, basi ombeni kutumia majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile katika dua zetu ndugu zangu, tusisahau kumwombea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua zetu, kwani Sayyidina Umar ibn Khattab anatuhusia, anasema inna du'a mawqufun baina as-samai wal ardi la yas'adu minhu shay'un hatta tusalli ala nabiyyika sallallahu alaihi wasallam. Anasema dua huwa inasimama kati ya mbingu na ardhi na haisogei isipokuwa inapandishwa dua kwa swala au kumwombea dua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya ni mambo ambayo Muislamu anatakiwa kuyafanya, ni mambo ambayo kila siku, kila saa, kila muda. Lakini Muislamu unatakiwa kila siku unapoomba, omba mambo ya kheri na kuepukana na dhambi. Ndio dua ambayo inapendeza, ndio dua ambayo Mwenyezi Mungu atakujibu, na dua ambazo Mwenyezi Mungu ametuhusia kuziomba. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala sallallahu alaihi wasallam, yustajabu lil'abdi ma lam yad'u biithmin au qati'ati rahim. Bwana Mtume anasema mja hujibiwa dua yake asipoomba madhambi au kukata undugu.
Yaani ndugu zangu, angalieni jambo la kukata undugu. Mtume kalisema kila mahali katika dua humu. Ina maana kukata undugu ni jambo baya sana katika Uislamu. Jambo la kukata undugu ni baya sana katika Uislamu. Kila mahali unaposoma hadithi ya dua, basi Bwana Mtume kaweka dhambi na kaweka kukata undugu. Anasema yustajabu lilabdi ma lam yad'u biithmin au qati'ati rahmin, hujibiwa mtu dua yake, mja hujibiwa dua yake pale anapoomba katika dua zake hakuna dhambi wala hakuna kukata undugu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, vile vile Bwana Mtume anasema unapoomba basi usianze kulalamika na kusikia bwana mimi nimeomba bwana, lakini bwana sijajibiwa mpaka leo, kila siku naomba naomba. Kwa Muislamu haitaki kuwa na dhana mbaya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumesema pale mwanzo, Bwana Mtume anasema huenda dua yako ikajibiwa kwa haraka na huenda ikachelewa kujibia, jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu anaona kheri itakuwa kwako katika kuchelewesha au kukupa haraka ile jibu lako. Kwa hiyo sio kuona kwamba dua yako imechelewa kwanza kwa sababu na mimi naomba naomba lakini sipati. Ndio Bwana Mtume akasema yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal ma lam yu'ajjil, hujibiwa mmoja wenu asipokuwa na haraka kutaka kujibiwa. Anasema Bwana Mtume anasema huyo mtu anasema da'autu falam yustajib li, nimeomba lakini sijajibiwa dua yangu. Wewe unaomba asubuhi mpaka jioni ujibiwe, haiwezekani. Hata ukienda kuomba kazi kuna muda wako wa kujibiwa. Sasa Mwenyezi Mungu anaangalia lipi na kheri kwako, ndio muda ule Mwenyezi Mungu anakupatia na kukupa hilo jambo ambalo umeliomba. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na dhana njema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usije ukaomba kwa sababu na mimi naomba naomba lakini sipati. Hapo unapimwa imani, kwa sababu lazima Muislamu upimwe imani, uingize katika subira, omba omba, usichoke kuomba, kwani kuomba ni katika ibada, na kila unapofanya ibada yote lazima Mwenyezi Mungu anakulipa. Kwa hiyo tusiache kuomba ndugu zangu Waislamu. Dua ni muhimu kuiomba kwa Muislamu wakati wowote. Muislamu unatakiwa kuomba dua na muda wote, lakini muda mzuri wa kuomba dua ndugu zangu Waislamu, kwanza kuomba dua ukiwa peke yako, lakini kuomba dua katika usiku wa thuluthi ya mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna hadithi ambayo Bwana Mtume anasema yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala kullu lailatin ila samai dunya hina yabqa thuluthu al-layli al-akhir fayaqulu man yad'uni fastajibu lahu wa man yas'alni faujibu fa'utihi wa man yastaghfir li faghfir lahu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika thuluthi ya mwisho ya usiku huwa anashuka katika mbingu, anaangalia, anamwambia malaika wake, man yad'uni fastajibu lahu, nani muda huu katika wanadamu, katika waja wangu amesimama ananiomba ili nimjibu dua yake. Wa man yasalni fa'utiyahu, nani anataka kitu, nani anataka jambo niweze kumpa jambo lake. Wa man yastaghfirni faghfir lahu, na nani ananiomba msamaha ili nipate kumsamehe. Kwa hiyo una shida zako na dua zako, amka thuluthi ya mwisho wa usiku, sali, simama, muombe Mwenyezi Mungu dua, lia kwa Mwenyezi Mungu, omba, toa machozi, kwa sababu mashida haziishi, matatizo yetu haishi. Na namna Mwenyezi Mungu akiyatoa matatizo ameshatuambia Bwana Mtume ni kuomba dua. Kwa hiyo muda huo ni muda ambao wewe unaomba dua na Mwenyezi Mungu inshallah atapokea na kujibu dua yako inshallah. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wad'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana ولهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وما توفيقي واعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. اعلموا عباد الله أن من أعظم أسباب مواقع الإجابة أكل الحرام. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال صلى الله عليه وسلم: لا يأتين على الناس زمان لا يبالي بما أخذ من المال أم من الحلال أم من الحرام. Ndugu zangu Waislamu, jambo lingine katika dua ambalo Mwenyezi Mungu Bwana Mtume ametuhusia ni kuomba, mtu kuomba ukiwa unakula vitu vya halali. Bwana Mtume anasema katika hadithi yake, itafika zama watu hawatojali hichi kitu ambacho mali ambayo ameipata kapata kwa njia halali au njia haramu, halafu kila siku anaomba, anainua mikono, anaomba na hajibiwi kwa sababu amechanganya halali na haramu. Tujiepushe na vitu vya haramu, tujiepushe na mali za haramu, tujiepushe na kazi za haramu, Ufanye kazi ambazo Mwenyezi Mungu anazidizia, kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka sisi Waislamu tuwe na mambo mazuri. Bwana Mtume anasema katika hadithi yake ambayo imepokea Abu Huraira, ayuha nnas inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu ni mzuri na hakubali chochote tu kitu kizuri. Na kitu kizuri unapoomba dua uhakikishe kwamba umeepukana na mali ya haramu. Ndugu zangu, na mali ya miongoni mwa mali za haramu au kipato cha haramu ni pale mtu unapofanya kazi kwa mtu au serikalini au mahala popote, halafu huitendei ile kazi kama inavyotakiwa, kama ambavyo umeingia kwenye mikataba ya kazi. Hiyo nacho ni mojawapo ya kula mali ya haramu. Unafanya kazi kwa mtu umeajiriwa, kazi yake nataka ufanye jambo fulani na fulani na fulani, lakini wewe hufanyi, unafanya tofauti na vile mwajiri mlivyokubaliana. Hiyo ni dhulma, lakini hiyo vile vile ni katika kipato cha haramu ambacho Mwenyezi Mungu hakiridhii, na pia hicho kipato kinaweza kusababisha kikawa ni sababu ya dua zako zisikubaliwe. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawahusia mitume jambo ambalo ametuhusia na sisi waumini. Anasema, ya ayuha rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu salihan inni bima ta'maluna alim. Mwenyezi Mungu anasema, enyi mitume, kuleni vilivyokuwa vizuri na tendeni matendo mema, inni bima ta'maluna alim, hakika mimi ninajua yote mnayoyafanya. Kwa ndugu zangu Waislamu, kipato cha haramu kinaingia hata katika ajira. Mpata ajira serikalini, huifanyi kazi inavyotakiwa. Wewe unafanya kazi kinyume cha taratibu za mwajiri, unapiga panga unasema. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kupiga kwako panga kuna kuingiza katika kutokubaliwa dua yako, kwa sababu hilo ni pato la haramu. Unafanya kazi kwa mtu amekuamini katika mali yake, katika duka lake, baada ya kufanya kazi kwa uhalali wewe unamuibia, alafu unaweka hesabu za uongo. Hicho ni kipato cha haramu, na hicho ni sababu mojawapo ya kutokujibiwa dua zetu. Kwa ndugu zangu Waislamu, tuangalie tuwe tunafanya kazi kwa mujibu wa kanuni na taratibu. Sisi Waislamu takiwa tuwe tumesimama. Ukienda mahali kufanya kazi mpaka watu waseme Yesu jamaa anafanya kazi. Imani tuongoze katika kufanya kazi, tujiepushe na mambo ambayo yanatuingiza katika kula mali ya haramu. Kwa hiyo mfano ambao nimeutoa ni mfano hai, kila mmoja anajijua. Sisi wote ni waajiriwa, pengine tunafanya kazi za serikali, kazi za watu binafsi. Kwa hiyo jiangalie kila ambacho unakipata ni cha halali au cha haramu. Ala wasallu ala albashir an-nadhir fa inna Allah ta'ala amarakum bidhalika fi kitabihi al-aziz al-hakim. Qala ta'ala inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ibadallah, akthiru bis-salati ala al-habib al-Mustafa fa innahu yaqul man salla alayya marratan salla Allahu alayhi biha ashara. Warda Allahumma 'anil khulafai ar-rashidin منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن العشرة المبشرين بالجنة، وعن زوجات رسول الله أمهات المؤمنين، وعن المهاجرين والأنصار والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ونكس أعداءك أعداء الدين، وانصر المسلمين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم أعل كلمة الحق والإيمان. اللهم ارفع راية الإسلام والمسلمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله تعالى أولى وأتم أكبر، وأقم الصلاة.
Bila dua ni sifuri. Ukiwa unacho unahitajika kuomba dua, ukiwa huna unahitajika kuomba dua. Alhasil, dua inaombwa mpaka katika nchi yako pia.
Ombea nafsi yako mwenyewe, ombea familia yako, ombea nchi yako iendelee kuwa na amani na utulivu, na yote yanasababishwa na dua. Wenzetu, mfano kama hutuba zinazotolewa Saudia, khatibu yoyote akipanda juu ya membari inamwajibikia kuwaombea dua waliohudhuria, na inawajibika kwake yeye kuwaombea dua waliotangulia mbele ya haki. Inawajibika kwa khatibu kuiombea nchi yake amani na viongozi waliopo. Hiyo huwa inapigwa ndani ya hutuba kuonyesha kwamba dua ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo hutuba ya leo iliyotolewa, kama utakuwa una matatizo mengi, solution yake ni dua, na kama utakuwa una raha nyingi, solution yake ni dua, na kama hauko huku wala huku, solution yake ni dua. Tuna mifano mingi shekhe kaitoa, walikwamuliwa watu kwa sababu ya dua. Na zama tulizo nazo tunadhani labda mambo yanakwenda kwa elimu zetu na ujanja wetu, mambo yanakwenda kwa dua. Kwa hiyo tumuombe Allah atujalie ya kheri zaidi kuliko kuto kumuomba. Nabii Ibrahim alipata matatizo akaomba dua, matatizo yake yakasaidika. Alitupwa kwenye moto, moto ukawa baridi na salama, lakini ni dua hiyo. Nabii Zakaria alipewa mtihani wa kutokuwa na mtoto, alinyosha mkono juu akajaliwa mtoto. Nabii Musa alipata mtihani wa bahari kutokuvuka, alinyoosha mkono juu, bahari ikaganda akavuka. Wewe ni nani usiombe dua? Watu wazito kama hawa waliomba dua. Ikiwa upo kwenye ufalme, Nabii Suleiman alikuwa kwenye ufalme mzuri kabisa, akaomba dua, Mwenyezi Mungu amdumishe kwenye ufalme wake. Kwa hiyo dua ni mada muhimu sana, na Sheikh ameizungumza nusu, nusu nyingine ataimalizia Ijumaa nyingine, pale ambapo huenda tunakosea katika dua zetu kwa sababu tunakula vya haramu, tunavaa vya haramu, tunakunywa vya haramu, hatimaye tunanyosha mikono yetu, halafu dua hazijibiwi. Sababu ni nini haswa? Wapi tunakosea? Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi wenyewe tuwaombee wagonjwa wetu waliolala vitandani, tuwaombee wafu wetu waliolala makaburini, tuiombee nchi yetu iendelee kuwa na amani. Na vile vile dua ina kitangulizo chake, kama alivyosema khatibu, taka dua iende sawa sawa, jitahidi kuwa na kitangulizo. Unatoa shilingi yako 50, alafu unamwambia Allah, mimi nilikuwa na shida na ile 50, nimetoa kwa ajili yako, mimi nipe kingi kuliko kile. Hizi zote zimewekwa kwenye utaratibu, na ndio maana ukipata mtoto unachinja mbuzi, nyama unagawa kwa waumini na wahitaji, ili sasa dua yako ikubalike. Ya Rabbi, nimechinja mbuzi kwa ajili yako, naomba umkinge, umlinde mtoto wangu. Yote hayo khatibu ameyabainisha, na sababu kubwa ni dua. Kwa hiyo tusiache kuomba dua ukiwa peke yako, mkiwa katika jamaa kama hivi leo Ijumaa, tuombe dua kwa pamoja. Kila mwenye zito Allah mfanyie wepesi, na kila mwenye tatizo Allah muondolee tatizo, na kila mwenye shida Allah muondolee shida yake. Bismillahirrahmanirrahim.